Kuendelea. Yaani hawa tunachosubiri sisi ni action ya TFF. Wameisha unajisi mchezo kama walivyosema before after. Sasa tunategemea kuwaona hawa kwa namna ambavyo wanaona wao, sasa itawapendeza wachukuliwe hizo hatua za kisheria, alafu tuwaone wakienda rumande. Hili TFF nao hawakwepi lawama, bodi ya ligi hawakwepi lawama. Si tulitegemea kwenye michezo kama hii mikubwa inayoteka hisia za wadau na mashabiki wengi wa soka, pengine wangetuletea mwamuzi ama seti ya waamuzi kutoka nje ya nchi ya taifa letu, kuliko kubaki na waamuzi ambao mwisho wa siku dabi ikiisha kunakuwa kuna minong'ono, lawama na maneno. Kwa nini usiandae seti ya waamuzi ambao sio Watanzania, ambao hawaijui Simba, hawaijui Yanga, hata kama wanazijua ni kwa background tu ya klabu hizi na ujianti wake, lakini hawana ushabiki wala hawana maslahi na timu hizi mbili. Kuna wakati hao waamuzi wanaweza kuwa hawana hata ushabiki wa hizi timu, au hata kama wana ushabiki wanachezesha kwa haki kukwepa lawama, lakini pressure ya mchezo inawasukuma wao kuharibu mchezo. Ndio vitu ambavyo tunaviona. Wakati unajaribu kuwa favor Yanga ili Simba wasikasirike, unawaumiza Simba na mashabiki wake. Angalia, umewagharimu, umewanyima goli. Leo goli linatafsirika kama ni goli halali, na wewe unachukuliwa hatua ya miezi 6 pahala pako pa kazi, pahala pako ambapo unatafuta mkate wako wa kila siku. Huyu naye anaona anawafavor Simba lakini anawadhulumu Yanga kwa sababu anakataa move nzuri kabisa ya Prince Dube, pengine lingekuwa goli Yanga wangechomoa au Yanga kutangulia au Simba kuchomoa au Simba kutangulia. Inawezekana tusingezungumza sasa hivi bila bila, tungezungumza dabi imeisha kwa 1-1 au tungezungumza Simba kashinda bao 1-0, lakini wao wana unajisi mchezo na majuto yanakuja kuwa ni mjukuu mara baada ya story inakuwa ni baada ya. Sasa hivi vitu ninaona ni vitu vya kitoto, yaani kuna wakati hata TFF na bodi wa ligi hawakwepi hili katika lawama hii, hawaondoki katika mtego huu wa kulaumiwa, kwa sababu mwisho wa siku hao waamuzi ni wao, na tunaweza tukaenda mbali zaidi, tunaweza tukasema wametuletea seti ya waamuzi ambao pengine hawana experience, kwa sababu Nchui ndio mchezo wake wa kwanza, hajawahi kuchezesha dabi na wala hana begi ya FIFA. Unampaje mchezo mkubwa wenye hadhi ya CAF kuchezesha?
Kwa mujibu wa kauli ya Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF Wallace Karia alisema kwamba ikitokea mwamuzi amebainika kwamba amechezesha ndivyo sivyo katika huo mchezo wa dabi, basi adhabu yake itakuwa sio kufungiwa tu mpaka kupeleka jela. Umezungumzia pia hapo. Pengine unaona kwa kuwa tayari wameshagundulika wamefanya makosa, je, ni sahihi kuwapeleka hao waamuzi jela?
Kuna haja hata ya kuzungumza na kuendelea. Yaani hawa tunachosubiri sisi ni action ya TFF. Wameisha unajisi mchezo kama walivyosema before after. Sasa tunategemea kuwaona hawa kwa namna ambavyo wanaona wao, sasa itawapendeza wachukuliwe hizo hatua za kisheria, alafu tuwaone wakienda rumande. Wenyewe si wamewafungia miezi 6, si wamewakuta na hatia? Kama wamewakuta na hatia, automatically ni kwamba walishindwa kuendana na kasi ya mchezo, wameunajisi mchezo, wapelekwe jela, waende rumande wakakae kama ambavyo wao wamesema, kwa sababu hamna excuse katika hilo. Kwa sababu nishasema TFF hawakwepi lawama, hawana namna ya kukwepa lawama katika hili. Yaani hawakwepi, hawana namna na jinsi ya kuescape katika hili, lazima wameingia mtegoni dhahiri shairi. Kwa hiyo tunachotaka kuona waamuzi ambao wataona wao wanapaswa kwenda jela, wawapeleke jela, tuangalie kweli wanayafanya haya.
Ukijaribu kuangalia wao wameshindwa kutafsiri mchezo kutokana na mawazo yao binafsi. Sababu kubwa ambayo ingeweza kuwapeleka jela labda waamuzi hawa ni kuhusishwa na masuala ya rushwa. Je, unahisi kwamba katika hayo maamuzi ambayo wameyafanya pengine kuna rushwa ambayo imetembea na inaweza ikawa sababu ya wao kwenda jela?
Mimi kwenye rushwa huko sitaki kukaa na wala sitaki kuzungumza chochote kuhusu rushwa, sina ushahidi wowote. Na wao kama ambavyo walituambia wakiharibu dabi basi watachukuliwa hatua za kisheria na watafunguliwa mashtaka na kupelekwa jela. Sisi tunachotaka tuwaone wakiwa rumande, Rupango, jela. Haya ya rushwa watajua wao. Mimi sina ushahidi katika hilo. Wao kama wana ushahidi basi zipo mamlaka ambazo zinashughulika na masuala haya ya rushwa kama TAKUKURU na kadhalika, vipo vyombo. Sasa sisi tunachotaka tu, sababu mpaka unafungiwa miezi 6 ni dhahiri umekutwa na hatia, na wamekiri wamewanyima Simba bao halali.
Hatia.
Kwa hiyo ni kwamba wameunajisi mchezo, wapelekwe jela, waende rumande, waende Rupango na vitu vingine kama hivyo, ili sasa Waishi katika kauli zao na uhalisia wa walichokisema. Sasa kama walikuwa wanaongea kwa utani, si tumepokea. Na tunavyojua si kiongozi wa juu akisema kasema, huwa hakuna utani. Akisema ni agizo. Sasa wa chini yake au yeye mwenyewe watafute namna ya kuwashughulikia waamuzi ambao waliunajisi mchezo ili siku nyingine iwe fundisho. Mimi angalizo langu tu na ombi langu kwa TFF, wakati mwingine hii michezo ya dabi wao wanaleta waamuzi kutoka nje ya taifa la Tanzania. Nchi ziko nyingi tu zina dabi kubwa. Kuna dabi ya South Africa, dabi ya Soweto, dabi ya Cairo Misri, kuna mataifa mengi ambayo yana seti ya waamuzi makini ambao si Yanga si Simba, wanakuja kuchezesha mpira, mnawalipa chao, wanapita hivi.
Ukiachana na haya makosa ambayo yameweza kujitokeza katika huu mchezo wa dabi ambao ni mchezo mkubwa na watu wengi wameweza kushuhudia, yapo makosa madogo madogo ambayo tumeweza kuyashuhudia katika michezo mingine na waamuzi wakiwa wanafungiwa. Pengine nini kifanyike sasa kwa waamuzi wetu hawa ili tuweze kuwasaidia pengine kuondokana na hii fungia fungia ambao wanakutana nayo, lakini pia waweze kutafsiri michezo kwa ubora zaidi?
Kuna mambo kadhaa. Kwanza, yaboreshwe maslahi ya waamuzi wetu. Wakishaboresha maslahi ya waamuzi wetu, labda itapunguza kama sio kuondoa ushawishi na matamanio ya kutamani kile ambacho si stahiki yake na kustiki kwenye stahiki yake ili kuifanya kazi yake kwa weledi zaidi. Maslahi yao yaangaliwe yakoje, halafu yaboreshwe. Hilo moja. Lakini pili, hao waamuzi ni watu wazima. Kama waamuzi ni watu wazima, unajua ni ngumu sana kumfundisha mtu mzima na akakuelewa, tofauti na mtoto mdogo ukimpeleka darasani ukamfundisha atakuelewa. Kama ambavyo tunapiga kelele kila siku tuwe na academy za vijana kwa ajili ya timu zetu za taifa na hata club zetu. Hebu tuanze kuona jinsi gani tunawapata waamuzi wakiwa watoto, ambao na wenyewe pengine watakuwa wanapokea mafunzo haya wakiwa watoto, ambapo watakuwa wakikaa darasani wanaelewa jinsi na namna ya kuzitafsiri sheria 17 za soka. Kwa mfano, si kila mtu anajua sheria 17 za soka. Ili uzijue zaidi ni lazima uwe mbobevu. Ili uwe mbobevu ni lazima uzisomee. Na ndio maana hata mimi na wewe tunaweza tukawa wana michezo wazuri, tunafuatilia football, lakini tukawa tunashindwa kuzitafsiri sheria hizi tofauti na waamuzi wenyewe ama hawa ambao wenyewe sasa ndio hiyo ndio taaluma yao, pengine inawaweka hata mjini. Sasa sababu hawa ni watu wazima, pengine labda wanafundishwa, wana mambo mengi ya kufanya, hawazishiki hizi sheria 17. Sasa mimi siwezi, mimi sitaki nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba hawazijui. Inawezekana ni makusudi pengine labda ya maslahi yao madogo, wanaangalia maslahi makubwa. Unajua ndugu mwandishi mtani, ni kwamba kwa mfano mimi labda nikichezesha mechi hii labda nitapata 600,000, lakini kuna timu ina haja na pointi 3 inaniambia bana kuna milioni 10. Mimi nitaitolea macho 600,000 ama nitaitaka milioni 10. Kwa hiyo ili kuviondoa hivi, basi tulete waamuzi kutoka nje itakavyokuwa, tutakavyowiwa, ama vinginevyo tuangalie maslahi yao, tuwaboreshe, ziwekwe adhabu ambazo zitakuwa mwamuzi akiharibu tu dabi pengine isiwe miezi 6, yani yeye ndo tumemkosa. Tuchimbue waamuzi wengine huku chini ambao watakuja kuchezesha hii michezo ya dabi kwa mustakabali mzima wa hii michezo ya dabi. Mtani tumezaliwa sisi tunazikuta Simba na Yanga. Hao waamuzi wanaochezesha sasa hivi kina Nasoro Mwinchui, kina Kasimu Mpanga na wengine wengi, hawa ni wa sasa hivi. Zamani pia walikuwepo wengine, kuna wengine mpaka sasa hivi wana vipindi vya television, kina Othman Kazi walikuwa waamuzi na wenyewe, kabla yao walikuwepo wengine na wenyewe waliwakuta wale waamuzi. Sasa kama waamuzi wanaenda na kupotea, kustaafu na kufariki, hata wao watastaafu na kufariki, wataachana na hizi kazi. Kwa hiyo kuna namna bodi ya ligi, TFF, shirikisho liangalie namna ya kuboresha maslahi ya hawa watu ama namna ya kukuza taaluma hii ya waamuzi ili wawe katika misingi ya weledi na umakini katika kazi zao. Lakini pia vile vile ziwekwe adhabu kali ikitokea umeharibu michezo mikubwa ya kimaamuzi. Yaani wewe sio tu kufungiwa, tumekukosa. Yani ndio tunasema ile inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Bana, tumalize na ile hapa Makoa Hamisi. VAR imekuwa ikiwasaidia sana waamuzi wengi huko barani Ulaya kuweza kufanya maamuzi katika baadhi ya michezo. Ni gharama sana kuwa na teknolojia ya VAR. Unaona tunapaswa kuriski kwa kutoa fedha nyingi kwa ajili ya kuipata hiyo teknolojia, pengine inaweza kutusaidia katika kuwasaidia waamuzi wetu.
Tunaenda mbali kwenye VAR, sisi bado.
Sisi tulishaambiwa kwamba baadhi ya michuano ya ligi kuu itakuwa inachezeshwa na VAR. Tukaona baadhi ya waamuzi ambao wao wamekuwa wakipelekwa kozi ama mafunzo mafupi kwa ajili ya matumizi ya VAR. Tumeona hiyo process ilikuwepo, tumeona mambo yakiendelea na mafunzo ya VAR yakiendelea. Sasa tumeona kadiri ligi inavyozidi kwenda, tumeona ligi inavyozidi, michezo inavyozidi kuchezwa, ligi zinaisha, hakuna issue hizo za VAR. Ni wazi wametudanganya, au inawezekana sisi wamejiridhisha kwamba kwa VAR sisi kama taifa letu bado kwenye VAR tunaenda mbali, si ndio? Azam si ni wadhamini wa ligi kuu yetu? Azam si wanatuonyesha michuano hii hata tukiwa majumbani mwetu au maeneo ya mastarehe? Si Azam wanatuonyesha kupitia Azam TV? Kwani mbona ligi kuu soka Tanzania bara kuna wakati goli la Simba liliamuliwa na TV pale Benjamin Mkapa ambalo lilifungwa na Musa Hassan Mgosi? Kama wakati huo tuliweza na goli likaamuliwa kwa runinga ama television ya uwanja wa Benjamin William Mkapa, tunashindwa nini sasa hivi kufunga labda ma TV makubwa yale ya nchi nyingi, alafu tukamute sauti pale, ikawa sauti ikawa muted pale, alafu kwa sababu pale kwenye michuano ama michezo ama mechi husika, timu ya Azam sinakuwepo Azam TV, wanapaki magari yao, wanakuwa na wataalamu wao pale, matechnician wao, si wanakuwepo pale, mainjinia wao. Wanaambia bana, mechi ya leo hii sisi tunahitaji msaada wenu, likitokea lolote tunaomba sisi mwamuzi aende kwenye ile television akajiridhishe, kwa sababu si wanatuletea slow motions. Sisi, kuna wakati hata si nyumbani tunaamua, kwani sisi hatujui sheria 17? Tunatafsiri tukiwa majumbani au maeneo yetu bana, hii ni offside clear, hii ni penalty clear, hii ni straight red card au ni kadi ya njano, ni penalty ama ni goli sio goli. Si wenyewe kuna wakati tunaamua baada ya kuona marejeo. Kwani uwaga tu tunasema ni goli bila kuona marejeo. Kwa hiyo ifike wakati tupate msaada wa Azam TV pale uwanjani, wafunge ma TV ya nchi kubwa pale, sauti iwe muted. Ikitokea mgagaziko wote, mwamuzi anaenda anaangalia kwenye TV. Kama VAR tunaona bado tunachelewa, twende tutumie mfumo huo huo, kama tutaona analogi itakuwa digital vyovyote, lakini Azam TV watusaidie. Ikitokea kama hivyo mgagaziko, anaenda pale Mwinchui anajiridhisha pale, anawaomba Azam, anajiridhisha ni goli sio goli, anaenda anatenga kati au anaamua sio goli, kuliko kusubiri VAR. Tutasubiri sana, sababu tutakuwa tunasubiri watu wangapi? Tunamsubiri Yesu, tusubiri pia na maamuzi ya bodi ya ligi. Uongo.
Bana, Simba wametozwa fine kwa kuweza kuvunja mlango wa chumba cha waandishi wa habari na kulazimisha kuweza kupita hapo, lakini taarifa ya TFF pamoja na bodi ya ligi hawajatoa taarifa ama hawajatoza faini kwa kile ambacho kilikuwa kinaitwa kwamba matobo yametobolewa katika chumba cha kubadilishia ama chumba cha wachezaji kubadilishia nguo kwa upande wa timu ya Simba Sports Club.
Ndio.
Hii inatoa taswira gani kwamba pengine ni matobo ambayo yalikuwepo ama inatoa taswira gani?
Ni zile imani potofu tu, imani haba, imani za kishirikina ndo zinaendelea kuzigharimu ama kuzitafuna hizi timu zetu mbili. Na huwezi kuona sana haya Simba anapocheza na Dodoma Jiji, huwezi kuona sana haya Yanga inapocheza na Namungo. Utaona haya Simba anapocheza na Azam, Simba anapocheza na Yanga, Yanga anapocheza na Simba. Kidogo labda kwa mbali utaona labda hawa wakubwa wanapocheza na Azam, sio? Hizi imani ni vile ambavyo wataalamu wao wanawapotosha, kama sio kuwadanganya kwamba mkifanya hivi linakuwa hivi, ama tumeona kule liko hivi, sasa fanyeni hivi ili mtegue hilo tego. Kwa hiyo haya yapo na ukitaka kuthibitisha haya yapo, si unaona hata Simba wamelimwa faini ya shilingi milioni 5 ni kwa sababu wamepita mlango sio rasmi, wakiamini mlango rasmi pengine umeshachezewa na Yanga. Kadhalika na Yanga hivyo hivyo, na wenyewe wametozwa faini kwa sababu wameonekana wakiamini hili kiuhalisia sivyo. Kwa hiyo hili linatoa taswira kwamba hizi timu zinatawaliwa zaidi na imani za kishirikina kuliko kujiandaa zaidi kwenye uhalisia wa mchezo. Na ndio maana unaona hata dabi sasa hivi inapoteza sana mvuto kwa sababu wanajiandaa sana nje ya uwanja kuliko ndani ya uwanja. Mabenchi ya ufundi yanakosa muda mwingi ya kuandaa hizi timu kwa ajili ya mchezo husika, badala yake wanatumia muda mwingi kamati za ufundi kuziandaa hizi timu kwa sababu ya issue za kiimani za kishirikina. Mimi nadhani hata kwenye hili la imani za kishirikina pia nadhani zingetungwa sheria kali. Hizi sheria za kuwaambia Simba milioni 5, milioni 5 mtani, hata kama wewe unaipenda Simba unaipenda Yanga unatoa. Si utaki Simba yako irogwe, si utaki Yanga yako irogwe. Ukiulizwa inarogwa na nani unasema nimesikia.
Hujawaona? Nimesikia kuna wakati unajua hawa wachezaji wenyewe kwa wenyewe huwaga wana cheza na saikolojia zao wao kwa wao. Mfano, mtu anaweza akashika tu maji yake ya kawaida tu akaenda uwanjani akamwaga bu bu, wewe unaamini kafanya jambo, kumbe mwenzako akawachezea tu akili ili kuwatoa mchezoni ili wao wawe na good performance. Kwa hiyo hivi vitu vipo, lakini inapofika swala la Simba na Yanga inakuwa ni kama utoto, yani wanaamini wanalogana sana kuliko kuonyeshana ufundi kwenye pichi. Ndio maana unaona imani za kishirikina zinakuwa kubwa kuliko uhalisia wa mchezo wenyewe ndani ya pichi. Kwa hiyo kuna namna pia hata shirikisho wajaribu kutazama namna ya kuweka sheria kali kwa ajili ya kukomesha hizi ishu ama imani za kishirikina kwa hizi timu yapungue, uhalisia urudi kwenye pichi, sio kwenye vyumba vya kubadilisha nguo, sio kwa babu, sio babu Sangoma, sio nani. Nadhani itasaidia zaidi ni TFF kukomesha. TFF wanaweza, na mimi siku zote mimi huwa ni muumini wa sheria kali. Hizi sheria za milioni 5 5, milioni 10 10, Simba na Yanga wanafanya kwa sababu wanajua hata tukiruka mlango tukitoza sana milioni 5. Hebu waambie timu ikijishughulisha na masuala ya kishirikina, ikibainika, ikithibitika, wakikutwa hatiani, wanapokonywa alama 3, haijalishi ni ya mchezo huo au michezo iliyopita. Uone kama watafanya hivyo.